Rosti hii inafaa sana kula kwa tambi ama makaroni ama chapati, lakini pia unaweza kula na kitu kingine chochote utakachopenda wewe, hasa wali mweupe pia ni nzuri sana kwa ajili ya hiyo. Basi bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja kwenye video yetu, na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Jikoni kwako utaweka sufuria, utaweka mafuta na utaweka kitunguu maji. Utaruhusu kitunguu chako kiweze kuiva kiasi kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo utaongeza tangawizi kiasi kidogo sana pamoja na kitunguu saumu. Utapika vitu hivi pamoja, lakini hakikisha kitunguu saumu chako hakiungui wala tangawizi yako haiungui. Na baada ya muda kiasi, basi vitunguu vyako vikikuwa brown vizuri, unaweza kuongeza nyanya. Nyanya hii ninayoitumia hapa leo ni mchanganyiko wa nyanya pamoja na viungo vingine, nimetengeneza mwenyewe jikoni kwangu. Lakini pia kuna video nimeiweka ambayo itakuonyesha wewe jinsi ya kutengeneza nyanya hii. Video hiyo ni hiyo hapo juu, unaweza ukaibonyeza kuitizama, lakini pia unaweza kwenda kwenye description box na ukaipata. Na kwenye video hiyo nimeeleza jinsi ya kutengeneza nyanya aina mbili tofauti kulingana na mapishi yako. Kwa hiyo unaweza ukachagua moja inayokufaa wewe na kuweza kuitumia. Basi nyanya yako ikiendelea kuiva, utaongeza viungo vingine vyovyote unavyopendelea wewe. Mimi leo nitaongeza curry powder pamoja na mixed herbs kidogo, na wewe unaweza ukaongeza viungo vingine vyovyote unavyopendelea ama utakavyojisikia kwa siku hiyo. Basi kwa kuendelea nitaongeza vidonge vya supu. Unaweza ukaongeza vidonge vya supu vyovyote ulivyonavyo kulingana na mboga unayoipika. Kwa kuwa mimi leo nina samaki pamoja na kuku, basi nitaongeza kiungo kimoja cha kuku na kiungo kimoja cha samaki. Lakini kama nilivyosema, unaweza ukaweka viungo vingine vyovyote, yani vidonge vyovyote, ama unaweza pia usiweke, sio lazima. Utaendelea kupika nyanya yako kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha unaipika nyanya yako mpaka inakauka vizuri, yani inaiva vizuri, ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Na huku mchanganyiko wetu ukiendelea kuiva, basi utauonja. Kama utahitaji chumvi, basi utaweka chumvi kiasi kidogo sana, sababu ikumbukwe vidonge vya supu vinakuwa na chumvi pia, na usipokuwa makini inaweza kuzidi. Nyanya yako ikiendelea kuiva, basi unaweza kuongeza nyanya ya kopo kiasi kidogo kama hivyo inavyoonekana. Hii ni kwa ajili ya rangi, lakini pia kwa ajili ya ladha. Sio lazima sana kama huna, lakini kama uko nayo basi unaweza ukaweka kiasi kidogo kama hicho nilichotumia mimi, na kuruhusu mchanganyiko wako uendelee kuiva. Na kama hivyo unavyoona, basi mchanganyiko wetu ushaiva. Nitaenda kuongeza supu kidogo nilionayo, supu ya kuku hapa nitaongeza kiasi kidogo. Lakini kama unapenda supu nyingi zaidi ama unapenda mchuzi mwingi zaidi kwenye mboga yako, basi unaweza ukaongeza zaidi. Mimi nimeweka kiasi kidogo, ambao mchuzi huu utaruhusu nyama yangu, yani kuku wangu pamoja na samaki kuweza kuingia viungo vizuri na kulainika vizuri, kwa sababu mboga hizi zote nimezikaanga. Ndio maana naweka mchuzi kidogo ama naweka supu kidogo ili iweze kusaidia mboga yangu kuweza kushika ama kukolea viungo vizuri. Na kama hivyo unavyoona, basi sosi yangu ipo tayari kabisa. Nitaenda kuongeza mboga yangu. Yaani hapa mimi ni kama nilivyosema, nina kuku wa kukaanga pamoja na samaki. Kwa utaweka, lakini mimi hapa nitaanza na kuku kwa sababu kama hivyo unavyojua kuku ni mgumu kiasi, ila samaki akikaa muda mrefu basi atarojeka sana. Kwa hiyo nitaweka kuku wangu na nitaendelea kumchanganya vizuri na nitamwacha kwa muda kiasi, na baada ya hapo basi nitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuongeza samaki wangu. Hakikisha uweki samaki na kuku kwa mara moja, sababu kama hivyo unavyojua samaki ni mlaini. Kwa baada ya kuku kuwa amekaa kiasi kwenye roast yangu, kwenye rojo yangu, basi nitaenda kuongeza samaki kama hivyo unavyoona, na nitaruhusu samaki wangu pia aweze kuchanganyika vizuri. Na nitaongeza limao kidogo. Nimegundua mboga yangu ni tamu sana. Unajua unaweza ukapika mboga lakini ukiionja basi unasikia kabisa ni tamu kama imetiwa sukari. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, unaweza ukaweka limao kidogo kama hivyo nilivyoweka mimi, ili kidogo kuweza kutia ugwadu fulani kwenye mboga yako, lakini usiweke limao nyingi. Hii nyanya niliyoitengeneza hapa, na ukienda kuangalia kwenye video utaona nyanya nzuri sana na ni tamu sana. Kwa hiyo lazima ubalance kidogo utamu pamoja na ugwadu. Baada ya hapo basi nitaongeza karoti zangu, hoho kiasi pamoja na kitunguu cha kijani kiasi na kitunguu maji nilichokata. Hii ni kwa ajili ya urembo tu, lakini pia kuleta harufu nzuri kwenye roast yako. Na kama hivyo unavyoona basi roast yetu ipo tayari kabisa, na kama nilivyosema, kula kwa tambi, kula kwa chapati, kula kwa wali mweupe na uenjoy.